Kwingineko ni kwamba serikali imetakiwa kutilia mkazo utafiti ulio na matokeo kama sehemu ya sera ya kuafikia lengo la kukuza uchumi kuanzia mashinani. Afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya mafunzo kuhusu lishe bora, Daktari David Okeyo, amesema wanasayansi wameweka zaidi kwenye utafiti hasa katika sekta za kilimo ambao umenufaisha kuwepo kwa chakula cha kutosha. Akiongea wakati wa kufungua mkutano wa tatu wa kimataifa wa wataalamu wa lishe bora, Daktari Okeyo aliwahimiza waratibu wa sera kushirikiana na wanasayansi katika kutafuta suluhisho la kuimarisha uzalishaji chakula humu nchini, hususan vyakula vya kienyeji.
So many researches are being conducted at institutional level, but most of them have not been used quite a lot within the policy making framework. And so our output here is that we shall come up with a summarized resolution which we have made both scientifically and also based on discussions and observations, and make a very strong statement to the country on matters of policy.
We know that many communities are struggling with the protein source, food sources, and insects has proven that they are better food sources for protein, they are better food sources for minerals, they are easily accessible, and they can be easily produced. However, the fact that it has not been incorporated into the formal food system, insects have only been consumed by isolated communities within the country.